Jose, vipi habari ya Kisii?
Yes. Nzuri sana.
Hii ni Radio 47, hapa ndipo naitwa Chairman Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Eh.
Na tumepata SMS yako ya Penzi Mita.
Eh.
Unasema mpenzio anaitwa Emily.
Eh.
Unampenda sana.
Kabisa.
Lakini unataka kujua kama amepata mwingine au la.
Ndio.
Sababu amechange sana.
Kabisa.
Na umesema leo it's my time and I'm dying and I need to know.
Yes.
Kwani ni vitu gani hivyo vimeanza kubadilika badilika mpaka ukaanza kuona ai aka kamrembo, ai kuna vile maybe kuna mtu siku hizi anasumbua Emily?
Mara nikimpigia simu achukui.
Eh.
Saa zingine ako mteja.
Eh.
Sasa hata nimechanganyikiwa kabisa na tumekaa na yeye miaka 3.
Anaishi Kisii pia yeye?
Hapana.
Yeye anaishi wapi?
Ako Kindu. Kindu.
Yeye yuko Kendu Bay.
Eh, mimi niko Kisii saa hii.
Na kuonana mnaonana namna gani?
Eh, nimetoka huko karibu mwezi moja na nusu hivi imeisha.
Kwa hivyo mwezi moja na nusu hujaonana na Emily?
Kabisa.
Akiwa Kendu Bay yuko huko na kina Otieno. Kina Onyango.
Saudi.
Kina Ochieng.
Eh.
Wamemwacha huko na kina Odhis.
Ah, nashangaa kunaendaje.
Anafanya kitu gani huko Kendu Bay?
Anafanya tu biashara biashara tu, kibarua kibarua hivi.
Biashara gani? Kibarua barua gani hicho?
Anafanyia jamaa mwingine hapo.
Eh.
Anamuuzia hizi ma ice pop.
Okay.
Ice pops.
Yeah.
O, za kukula hizo ma ice cream hizo.
Hizo za watoto?
Eh, kabisa.
Ah, kuna barafu ile ice ile, unajua ile ya kijiti ile ice pop ile.
Oh. Oh, nimeelewa, nimeelewa.
Ile inakuwa za red, yellow.
Oh, nimeelewa.
Zile watoto wanapenda kumumunya sana. Okay.
So ni kwa duka ama anazungusha na kale ka container?
Anazungusha tu.
Na wewe unafanya nini?
Kwaso tu.
Kuhustle, eh?
Eh.
So unashuku kwamba kuna mtu maybe huenda anampatia ice Emily.
Kabisa.
Okay.
Okay.
Cha tujue sasa hivi tu.
Ah, bado Mwashumbe, kabla tujajua, ningetaka kujua sana haya mapenzi yako Jose na Emily. At what point mulifika ukasema kwamba huyu ni mpenzi wangu? You know, tujue hii penzi kweli kweli kama ni mapenzi ama wewe ndo unafikiria unapendwa kumbe hata huko kwenye mapenzi.
Siyuko, hata mimi naona kama siyuko, ndio nilikuwa nataka nijue, ndio nijipange hata mimi nianze maisha yangu.
So,
Anakuuliza aje, mlianza aje mapenzi yenu? Yalianzia wapi?
Si tulipatana na yeye tu, nikamuongelesha, tukaelewana.
Wapi?
Kisii, Kisii.
Ukisii.
Yeah.
Ashai kuja kwako nyumbani?
Hai, hata tumekaa na yeye nyumbani kabisa karibu mwaka na nusu.
oh.
Mwaka na nusu.
Yeah, ndio tukatoka tukaenda huko chini sasa, huko Kendu Bay huko.
O, nyumbani kwenu nyumbani?
Eh, tulikuwa tunakaa nyumbani eh.
Kwa nyumba yako kabisa?
Kabisa.
Kwa hivyo huyu mko mnakaa kama mtu na bwanake?
Kabisa kabisa.
Na mko na mtoto?
Eh, mtoto wako wawili kwanza.
Ah, basi ni bibi yako huyu.
Ala.
Ndio hiyo sasa nimeshangaa kwani kunaendaje?
Unaweka bibi yako kwa Penzi Mita?
Eh.
Ni kama amenitoka.
Mama ya watoto wako wawili.
Kabisa.
Watoto wako wapi?
Ako na yeye huko.
Hai. Sawa.
Acha tuone.
Acha tumtafute. Na huko aliko kuna rafiki yake unamjua?
Eh, ako na rafiki yake.
Anaitwaje?
Lakini sio wanaishi naye pamoja, lakini hiyo ni anaitwa Karo.
Karo.
Eh, Karo, ukimwambia Karo ama mamake atajua.
Karo anaishi wapi?
Ako Oyugis.
Oyugis.
Karo ama Masi.
Yeah.
Au Masi, Masi pia yuko Oyugis.
Eh, ndio huyo.
Oh, Ni Karo ama ni Masi?
Masi, eh.
Wote ni jina mtu mmoja.
Oh, okay, sawa. Haya, na Emily yeye umesema yuko wapi?
Ako Kindu.
Kindu.
Kindu. Haya, shikilia simu yako tumtafute Emily basi.
Na nauliza aje?
Eh.
Wewe ushaenda Kindu kumtembelea Emily?
Si ndio hata tulikuwa tunaishi hapo. Ndio hapo ndio nilitoka ndio nikakuja nyumbani. Tulikuwa tunaishi naye hapo.
Okay.
Yeah.
Acha tumtafute.
Tumtafute. Anaweza sema mtu mwingine kweli?
Tunashangaa mimi.
Kiacha tujaribu, lakini sioni kama huyu ndo husband.
Ni mama ya watoto wawili tayari una bwana, you know. Ice moja pesa ngapi?
Sasa hivi. Sisi tulikuwa tunanunua 1 bob.
Shilingi 10 saizi.
Sasa ni 10 bob. Sisi tulikuwa tunanunua 1 bob. Kulikuwa hata na 50 cents. Wakati wetu. Hello. Sasa Emily.
Poa.
Mambo?
Nani?
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Tunakupigia simu kutoka Radio 47, hapa ndipo. Habari ya Kendu Bay?
Poa sana.
Habari ya kazi mam?
Poa poa.
Uko fiti eh? Sasa Si unajua leo ni siku ya wafanyikazi.
Junior, niti Sharon.
Oh, Junior ni mtoto wako huyo eh?
Eh.
Oh, kwa hivyo uko kwa nyumba?
Mm.
Kwani hujaenda kazini leo Emily?
Sisikii poa.
Oh, pole pole. Nini mbaya jamani mama?
Kichwa tu ndio nasikia inaniuma.
Lakini umepata dawa.
Ndio natarajia kwenda kutafuta.
Pole sana Emily eh? Sasa si unajua leo ni siku ya wafanyikazi duniani. Katika show yetu hii ya asubuhi asubuhi tulikuwa tunaambia watu watume SMS uweze kuappreciate mtu yule ambao unaona mfanyikazi kwamba anajituma zaidi. Yani anajituma zaidi kulea watoto wake, kuchunga familia yake, yani anajituma zaidi. So kuna rafiki yako ametuma SMS anaitwa sijui ni Masi ama Karo. Unajua Masi?
Eh, namjua.
Masi sasa ametuma SMS akasema kwamba angelipenda kukucongratulate sana kwa kujituma, the way uko aggressive, vile unafanya kazi kwa bidii, na anafurahi sana wewe kuwa rafiki yake. Sasa ndio ujumbe kutoka kwa Masi. Sasa wewe ukipata ujumbe kama huu, wewe pia ungelipenda ku appreciate nani this beautiful morning?
Rafiki zangu tu wenye tunafanya nao kazi.
Kama kina nani?
Akina mama baby.
Oh, mama baby.
Mama Baby. Anafanya kazi gani mama Baby?
Ni business tu tunauza.
Oh, ni biashara mnauza pale eh? Okay, mnauza katika maeneo ya Kendu Bay.
Eh, tunauzia Kindu.
Unafanya biashara gani kwani Emily?
Nauza ice pop.
Oh, ice pop zile za watoto. Wakati wetu tukizaliwa zilikuwa zinauzwa kama shilingi 1. Sasa hizi ni pesa ngapi ice pop?
Sasa ni 10 bob.
Oh, 10 bob kamoja eh? Unauza flavor tofauti tofauti.
Eh.
Na ndo unalisha nayo watoto wako. Uko na watoto wangapi Emily?
Wawili.
Oh, na mzee naye anafanya kazi gani?
Anafanya na Kenya Power.
Oh, mzee anafanya na Kenya Power. Hapo hapo Kendu Bay.
Ah ah.
Ehe, yeye yuko wapi?
Anafanya tu, inalingana tu na penye pesa, penye kazi imetokezea ndio wanaenda.
Oh. Kama sasa yuko wapi saizi?
Hivi ako nyumbani.
Nyumbani eneo gani?
Nyamira.
Yuko Nyamira.
Mm.
Ah, sasa Nyamira na Kendu Bay ni mbali eh?
Sio sana.
Sio sana eh?
Mm.
So huwa anakuja kutembea Kendu Bay kidogo aone bebi wake Emily pale kidogo na watoto, alafu anarudi Nyamira.
Mm.
Ah, mara ya mwisho alikuja ni lini?
Mwezi hii imeisha.
Mwezi umeisha.
Mm.
Msalimie basi mzee. Anaitwa nani?
Jose.
Anaitwa Jose.
Mm.
Msalimie, labda anasikiliza Radio 47 sasa hivi, angalau asikie raha jamani, ajue bebi wake ni mgonjwa, atume pesa za dawa, si ndio? Msalimie Jose.
Hello.
Jose.
Yes sir.
Salimia Emily.
Emily, mambo?
Poa sana.
Mbona hujaniambia usikii vizuri?
Nasema?
Anakuuliza mbona haujamwambia usikii vizuri?
Ndio nimeamka.
Oh, watu wako aje?
Wako poa.
Na mimi niko poa.
Mm.
Kwa nataka nione kama bado unanipenda, juu kuna wenye tu unaona ni kama kulikuwa kumeanza kubadilika. Lakini nimeshukuru, nimesikia bado unanipenda.
Oh, unajuaje Emily?
Mm.
Unampenda huyu mzee?
Eh.
Are you sure?
Eh.
Mwambie basi kama unampenda kweli, mwambie Jose nakupenda. Mwambie.
Jose nakupenda.
Okay.
Mwambie asiwe na wasiwasi, unampenda na ni yeye peke yake. Mwambie.
Usiwe na wasiwasi, nakupenda.
Okay. Kwa hivyo Jose ndo ana panic tu.
Jose.
Yes.
Wacha kupaniki.
Wewe ndo una wasiwasi tu.
Sijapaniki Mwakideu.
Funga safari uende Kendu Bay ukamuone baby.
Lazima, lazima. Na kwanza wacha nitaongea na yeye, tupangane na yeye.
Tuma M-Pesa baby asikii vizuri.
Lazima saa hii tu, hata nikikata simu nitamshughulikia ndio.
Wacha wasiwasi Jose, wewe anakupenda. Ni vile amekuwa yuko busy.
Hata mimi nampenda na nimeshukuru. Emily.
Wacha kumuita Emily, mwite Dina mzuri. Emily ni nani?
Be.
Hakupendi, hakutaki.
Jose.
Be.
Oh. Wewe ni Emily amekata?
Emily.
Maybe imekatika huko, network inasumbua.
Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Jose. Ah, wewe amesema anampenda bwana. Jose.
Yes.
Anakupenda,
Anakupenda, anakutaka, labda anakuchukia.
Sielewi.
Sielewi.
Lakini ndo penzi mita, my brother, sawa?
Sawa.
Okay. Amenichanganya hapo.
Hapo kidogo pia imemix.
Amenichanganya.
Mbona amekata simu?
Hiyo mapenzi ilikuwa inakaa kama ya lazima sana.
Sana.
Haikukaa natural.
Nakupenda.
Huyu amekaa ni kama hajafurahi huyu Emily. Kuna kitu hapendi kuhusiana na Jose.
Okay, vile ninavyoona. Jose na unajua tena Jose mwenyewe ashaanza kuona ma red flag.
Yes.
Sasa ameanza kuona ni kana kwamba siku hizi kinatokanwa.
Lakini nashuku Jose mwenyewe ndo amelaza kazi. Kuna mambo hafanyi kama mzee. Unasikia anafanya kijapawa.
Ndio.
Na anatumwa tumwa hapa na pale.
Unasikia tena mama anaumia, unajua tena hata nikushikwa na homa kila saa, kushika ma eyes pale na kadhalika.
Yes.
Jose onekana pia onekana pia he's not responsible enough.
He's not responsible. He's not responsible enough.
Yes.
Jose, wewe kaza kamba. Emily ana neno, wewe kaza kamba.
Hapo lakini hapo.
Wewe umembo.
Nashuku.
Penzi mita.